Karibu Mtwara, karibu Mtwara.
Mimi ndugu afisa elimu wa mkoa nimekuja kuielewa elimu ya awali vizuri baada ya kuwa kiongozi. Lakini huko mwanzo kwanza nilikuwa hata nilipokuwa mwalimu mkuu napanga tu watoto tukao, yule ambaye amechoka choka nini ndio kucheza nao ni anayekaribia kustaafu, yule nguvu zimeisha, anaweza katoka aende kwanza kwenye pombe alafu arudi tena, huyu ndio apewe elimu ya awali afanye nini? Ahangaike nao. Lakini nimekuja kujifunza kwamba tulikuwa tunafanya makosa, mimi na kaka yangu na maafisa wenzangu wote, hata Nazi huyu, tulikuwa tunafanya makosa. Kule kunatakiwa aweko mwalimu ambaye ana nguvu, mwalimu ambaye anaweza kuhamasisha, mwalimu ambaye anaweza kuchangamsha watoto, mwalimu ambaye nimeyasoma humu, ambayo pia mmejifunza hapa, au sio ndugu zangu? Kule hatakii mwalimu ambaye analala usingizi, kwamba amekaa pale mbele anachapa nini usingizi, watoto kule wanapigana, wanafinyana, wanaangushana na nini, hawana mwelekeo. Hatakiwi huyo. Anatakiwa mwalimu ambaye ni active, mwalimu ambaye anaweza akawapitia wale watoto kikamilifu, akawazungukia, akawaangalia, akawalea, hiki acha, hiki fanya, fanya hivi, fanya vile na kadhalika. Kwa hiyo mafunzo mliyopata hapa leo ni ya muhimu sana, na kwa kweli mimi nawapongeza. Ninaamini ndugu afisa elimu wa mkoa, kwa kutumia casket mode, nchi nzima imepata mafunzo. Kwa kutumia casket mode mkoa mzima wa Mtwara umepata mafunzo. Tunamtarajia mwalimu mwenzetu ambaye amepata mafunzo hapa leo aende akawafanikishe walimu wote walioko kule kwenye eneo lake. Na kwa kweli kwenye mpango unaofuata, ndugu afisa elimu wa mkoa, nafahamu mkoa wa Mtwara uko vizuri kwenye mpango hii. Sasa lazima uandae mpango ambao utahakikisha walimu wote walioko kule wanapata mafunzo haya kikamilifu. Na serikali imeamua kuanza kuwekeza elimu ya Watanzania kuanzia kwenye elimu ya awali. Mwalimu wa elimu ya awali anakwenda kuthaminiwa sawa na walimu wengine yeyote, awe ni wa chuo kikuu, awe ni wa form 6, awe ni wa wapi. Msingi wa hao wote kwenye form 6 hao, hao kwenye form 4 hao, hao kwenye form 2 hao, ni elimu ya awali. Tunasema early child education, elimu ya watoto wadogo ikisimamiwa vizuri kuanzia kwenye ngazi hii ya chini kabisa, makuzi ya mtoto huyu kielimu yatakuwa mazuri hata kwenye ngazi zinazo.
Kwanza pongezi kwa TAMISEMI walioandaa mpango huu, maana utatuwezesha, kwa sababu wengine tulikuwa tunapata tabu labda namna ya kuandaa zana, kuandaa madarasa ambayo kabisa yanazungumza, hata mwalimu bila kuongea, mwanafunzi akiingia darasani anatambua kwamba hapa nimeingia kusoma, naingia darasani. Kwa hiyo tumepokea maarifa hayo, ujuzi huo, tunaenda kuwakilisha vyema kama walivyokuwa wamepanga au kama malengo yalivyokusudiwa.
Kwa upande wa mafunzo haya nayafurahia kwa sababu yameniongezea taaluma katika ufundishaji wa darasa la awali, na naahidi kwamba nitaendeleza yale ambayo nimefundishwa kuanzia siku ya kwanza hadi leo tunamalizia.
Kwa kweli mafunzo tumeyapokea vizuri, yameweza kutusaidia, tumeweza kutengeneza zana, tumejifunza mbinu mbalimbali. Kwa kweli tunaishukuru serikali kwa kutuletea mafunzo haya.
Ishika kalamu, leo siku imefika, niseme yalo muhimu kwenu nyote wasifika. Hongereni wakufunzi, mafunzo tumeyapata. Twashukuru serikali ya awamu hii ya sita kwa walimu wa awali mafunzo kutupatia.
Tumeshakuwa mahiri, tafanya bila kusita. Hongereni wakufunzi, mafunzo tumeyapata. Tumepewa miongozo ili tukaitumie, ikawe kielelezo, watoto tuwafikishie, na tena bila vikwazo, maarifa tuyatoe. Hongereni wakufunzi, mafunzo tumeyapata. Tumepewa nadharia tena na vitendo pia, zana kuzitengeneza na pia kuzitumia. Swadakta.